Ninakuhitajinaninahuzuni. I need you and I'm sad.
Jina lako limidiwe, uliye Mungu peke yako. Asante kwa ajili ya wema wako ulio mkuu. Tuseme nini juu yako Adonai Eligibo, Jehova Shama, Jehova Nisi, mfalme wa wafalme, Mungu juu ya miungu yote. Umetupa jioni ya leo tukuabudu, nasi tunanyenyekea chini ya uvuli wa mkono wako ili kuitaka mioyo yetu isogezwe mahali pako. Nami naiambia nafsi yangu, limidi jina la Bwana Mungu mkuu, jina lililo takatifu, kwa kuwa amekufanya ili umwabudu. Bwana Yesu, maneno yako haya tunaenda kuyanena katika uweza na katika nguvu. Rehema yako iwepo nyingi mahali hapa, kwa ajili yake asikiaye na kwa ajili yake aonaye. Katika jina la Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya shangwe kabisa kabisa. Mungu aliye hai. Tumesoma Matendo ya Mitume, Biblia inasema watu ambao Bwana Yesu aliwaacha kwa ajili ya kazi ya Injili, kwa kuwa alikuwa anajua magumu ambayo watakutana nayo, na kwa levo ya matukio na mambo magumu ya Injili kupingwa waliokuwa wameyafikia, Mungu aliazimia kuongeza levo au kiwango cha neema juu yao. Mwanzo asubuhi tumejifunza, Biblia inasema neema ya Bwana ilikuwa juu yao. Leo tunakutana na andiko linasema walikuwa na neema nyingi ilikuwa juu yao, na katika neema hiyo nyingi walihubiri Injili kwa nguvu nyingi. Kwa maana yake, kwa kadiri ya neema ilivyozidi kuongezeka na nguvu ilifanya nini? Iliongezeka. Kwa nini Bwana anaamua kuongezea kiwango cha neema? Kwa nini Bwana anaamua kuongezea kiwango cha nguvu watu wako? Ukisoma historia ya kanisa, kilikuwa ni kipindi ambacho kwa upande wao kilikuwa ni kipindi cha hatari. Watu ambao wanaipinga kazi ya Injili sasa wana ghadhabu, wana hasira. Vikao asubuhi, mchana na jioni vinaongezeka kufanyika, ili mradi watu hawa wanahubiri Injili kwa jina la Yesu wakandamizwe. Ilikuwa ni kipindi kinaitwa kipindi cha hatari. Bwana wa majeshi tunayemwabudu, kwa kuwa anayajua mambo yote, akaona hawa ili waweze kuipeleka Injili sawasawa, lazima viwango vya neema vibadilishwe. Vikabadilishwa viwango vya neema, wakatoka kwenye kuwa na neema ya Mungu wakawa kwenye kiwango cha kuwa na neema inaitwa neema nyingi. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Lakini sio hapo tu, Biblia inasema walikuwa pia wakihubiri Injili kwa nguvu. Pasipo nguvu nyingi, pasipo nguvu nyingi, kanisa haliwezi kuhubiri Injili. Wote ni mashahidi kumshuhudia mganga wa kienyeji akauacha uganga akaikubali Injili, sio kitu cha kawaida. Ilikuwa ni jambo la kawaida kwenda kwenye kijiji ukahubiria Injili waganga hata watano wote wakaokoka siku moja. Sasa haiwezekani. Lakini lazima watu wa kanisa wenyewe pia wawe na nguvu kwenye vinywa vyao, wawe na mamlaka ya kusema, wawe na uwezo wa kuiamuru miungu mpaka huyu mganga awe mtu wa Mungu. Ikatokea, lazima wawe na uwezo. Biblia inasema, tumesoma kwenye kitabu cha Kutoka, ya kwamba uwezo wa kufanya ishara na miujiza nimeutia mikononi mwako, kwa utakapofika kwa Farao. Mungu alijua Farao ana waganga, Mungu alijua Farao ana wachawi, Mungu alijua Farao anatumikia miungu ya nyoka.
Yesu Bwana anamwambia Musa, ameweka uwezo mkononi mwake, mamlaka ya kuiamuru na kuizidi nguvu miungu ya Farao iko kwenye mkono wa Musa. Kwa lazima watu wa kanisa wao wenyewe waweze kuwa na uwezo wa kumiliki nguvu ndani yao. Lazima wawe na uwezo. Neema nyingi inaongezeka kiwango na nguvu inaongezeka cha nguvu kwa sababu ya mazingira yaliyopo si salama. Mungu anazungusha zungusha macho yake duniani. Kuna watu fulani hivi anawatafuta ili akajionyeshe yeye ni mwenye nguvu, ili Mungu wako aonekane yeye ni mwenye nguvu. Lazima ukae mkao wa Mungu wako kupitisha uwezo wako. Wewe ni skrini, wewe ni kioo cha Mungu. Yaani wewe unatumika watu kujua uwezo wa Mungu wako. Nawaambiaga mara nyingi, kuhubiri Injili kuna namna nyingi. Wachawi wakija juu ya maisha yako, wakashindana juu ya maisha yako kuyaangusha, ukiwashinda wasikuangushe, umehubiri Injili. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Anasema duniani napitisha pitisha macho, natafuta watu ambao nitajionyesha kwamba mimi ni mwenye nguvu, ili wachawi waweze kujua ya kwamba Mungu unayemwabudu ana uwezo mkubwa. Lazima kwanza waje wakujaribu, watakapojaribu vikakataa, wataenda kuambizana, watasema Mungu wake yule ni wa ajabu. Pige Bwana makofi ya shangwe. Lazima wajaribu washindwe, wapige makombe washindwe, wakasome vitabu vikakatae, wakaweke pembe zikaanguke, wakapulize madawa yakakatae. Wanapoenda kuzimu wanaulizwa, mbona mambo yanakataa? Wanasema pale wanapojaribu wakashindwa, maana yake wanaenda wanaambizana. Wanapoambizana kuzimu inatuma wengine ambao wanahisi ni wakubwa. Wakifika kwako wanakuta kitu kimoja kinaitwa neema nyingi.